Mwezi wa saba tangu tumeingia mwaka 2021, wakati pia ligi mbalimbali zinakaribia kuanza miezi michache ifuatayo, lakini pia watu wanaendelea kusajili bwana. Dirisha la usajili kubwa linaendelea na watu wanaendelea kuimarisha vikosi kwa ajili ya msimu mpya na kujiandaa na kujipima vikali kabisa na changamoto zinazofuata. Sasa toka mwaka huu umeanza na story kumuhusu Cristiano Ronaldo ni moja ya kitu cha ajabu sana, lakini kwa mtu kama yeye bwana anaweza akawa ameichukulia kawaida, lakini tangu mwaka huu uanze Ronaldo amenunua magari mawili tu na ametumia dola milioni 19.1 sawa na shilingi bilioni 44.2 kununua magari yake mawili ya kifahari, Rolls Royce Sedan Phantom EWB na Bugatti Conte Diec. Hayo ni magari mawili ambayo Cristiano Ronaldo amefanikiwa kuyanunua, na ukijumlisha yote mawili yana gharama ya shilingi bilioni 44.2 sawa na dola za Kimarekani milioni 19.1. Kwa mujibu wa tovuti ya kuuza magari ya Cars Guide, Rolls Royce Sedan Phantom EWB ambayo imenunuliwa hivi karibuni huuzwa dola za Kimarekani milioni 1.1 sawa na shilingi bilioni 2.5. Kwa upande wa Bugatti Conte Dieci ambalo alijizawadia katika birthday yake Februari mwaka huu huuzwa dola milioni 18 sawa na shilingi bilioni 41.7 za Kitanzania. Na kwa mujibu wa mtandao wa Celebrity Net Worth, utajiri wa Cristiano Ronaldo unakadiriwa kufika dola milioni 500 sawa na shilingi trilioni 1.15. Bwana Cristiano Ronaldo amefanikiwa kununua magari mawili, lakini gharama yake, una uwezo pia wa kununua gari nyingi, lakini gari ambayo imekula pesa nyingi ni hii Bugatti bwana, ambayo inafahamika kama Bugatti Conto Diec ambayo inauzwa kwa dola za Kimarekani milioni 19.1 sawa na shilingi bilioni 44.2 kwa jumla ya magari yake mawili, ambapo gari lake la Rolls Royce ambalo amelinunua hivi karibuni ni dola milioni 1.1 sawa na shilingi bilioni 2.5. Unaweza kuspendi pesa yote kwa ajili ya magari mawili tu, au tumwachie tu Cristiano Ronaldo kwa sababu tayari ni Ronaldo. Mimi naitwa Eid Mola, una comment gani juu ya hili? See ya.